Watatu wa kumfahamu mtu aliye kipofu. Mtu ambaye ni kipofu anaweza akawa anaona kumnyima mtu ushoga na usagaji wa mapenzi ya jinsia moja umemnyima haki za binadamu, ingali ni kwamba mapenzi ya jinsia moja ni dhambi. Mtu ambaye ni kipofu anaweza akawa anaona ukimnyima mtu kuwa na ndoa ya jinsia moja, ushoga, wanaume kwa wanaume kuoana, wasichana kwa wasichana kuoana, akikuona unapinga, anasema mbona unapingana na haki za binadamu? Unaweza ukamkasirikia ukamuona kama vile ni mtu mbaya, ye mwenzako anaona ni haki za binadamu, we unaona ni dhambi. Unakaa wakati mwingine unampitisha mpaka kwenye mistari ya Biblia, unamwambia hichi kitu ni dhambi, Biblia imesema hivi, yeye hakuelewi, anasema wewe, ni haki za binadamu, si uhuru wa mtu. Kwani ametenda dhambi gani akiolewa na mwanaume mwenzake? Anakueleza lugha ya namna hiyo kabisa. Kwa nini? Yeye ni kipofu, haoni kama ni dhambi, anaona ni sawa. Ngoja nikuonyeshe aina ya tatu ya kipofu.